Mimi kama Dandrai nasikia Wakenya wengi wanapiga kelele, oh, mara Mheshimiwa the Excellency Dr. William Samoei Ruto ati mara he mara that mara hii. Kwanza I have to congratulate William Ruto for the first time kupatiana wakulima wa miwa kutoka Western bonus. Hatuwezi kuwa ati hii kitu bonus inapewa kwa ubaguzi. Ati bonus wanapatiana tu watu wa coffee na kutoka Central. Ati bonus inapewa tu watu wa majani kutoka Central. William Ruto amefanya ile kitu historia, hata ile kitu itakuwa inabakia watu wakikumbuka. Kuona mtu anaenda mtu kutoka Western ako na bonus kwa mfuko. Another thing tunasema sisi kama wananchi, wale watu wanasemanga aliye na macho ambiwi tazama. Unajua kuna watu wengine walizaliwa kupinga. Yeye anapinga tarehe moja tu tarehe moja. Wale watu wanasema, oh, William Ruto bad governance. My friend, hata wewe kulikuwa na election ya 2022. Wewe pia ungesimama kwa debe tukuchague ama tukuache. Kuna watu wengi wanapiga kelele hapa. Ya pili, kuna hizi story nasikia watu wengine wanajipangia William Ruto ati wao wanaitwa Gema. Ati sisi Mlima Kenya, sisi tunawekanga president na tunatoa. Ati waliweka William Ruto ati afanyi kazi atatoa. Uhuru Kenyatta alipewa 10 years akafanya. William Ruto kwa election ya Kenya lazima yeye pia apewe 10 years ndio tumjudge kutoka hapo. Na hii is not a new thing to William Ruto, no, to Kenyans. Nataka kumwambia hata Mwai Kibaki tulimweka 202. Ikafika 207, Wakenya wakasema, oh, Mwai Kibaki lazima tolewe. Tukaenda kwa kura ikaenda vile ilikuwa. Na bado Mwai Kibaki alienda aka rule. Na saizi tunabakika ni historia. Oh, ule alitengeneza economy ni Mwai Kibaki. Uhuru Kenyatta pia tulimpatia 2013. Ikafika 2017 tukasema tunamtoa Uhuru Kenyatta. Kila mtu Mkenya akasema hajafanya kazi. Uhuru Kenyatta alifanya kazi for 10 years. Sasa hizi tunasema, oh, Uhuru Kenyatta alijenga infrastructure. Sasa nyinyi hata ukitumia akili 2 years peke yake unataka Samoei Ruto akujenge mabati ama ajenge mabati hii Kenya mzima ndio ukuje ujue William Ruto amefanya kazi. Bana, Wakenya si wajinga bana. Sisi hatuwezi kuwa ati tunakontroliwa ati na kabila moja wanatuambia ati kama si sisi. Vile wamesema ati watatoa William Ruto. Sisi pia tunasema tunarudisha William Ruto. And in fact we are not apologize on that. And I'm proud to say this, I never voted for William Ruto. But come 2027, kura yangu kwa William Ruto kitu ya kwanza. Because hata nikienda Luo Nyanza, there's something I can show. Hizo masoko tunaona William Ruto akienda Siaya unapata soko imejengwa. Kwani hiyo nani alijenga hiyo? Ni mashosho yao ama nani alijenga hiyo maneno? Tusipimwe akili. Wakulima wamepewa bonus Western. Sisi kama watu wa Nyanza pia tunataka wale wakulima wa samaki wapewe bonus. Kenya iende draw. Wakipatana Central, wanapatana Rift Valley, wanapatana Western na wanapatana hadi Nyanza, Coast na everywhere. Wakamba pia hapa tunataka ile wale wanalimanga maembe wapewe bonus yao kwa sababu ni ya watu wa maembe. Na tusikuwe tu ati tuko na ubaguzi. Ya pili, kuna huyu jamaa alikuwa alishindwa na kazi hapa anaitwa Gachagua. Ati siku hizi kazi yake ni huko Nyeri kuitanga watu na kupika chai. Ameweka Mama Dorcas na chai mingi, hata sufuria nilisikia walinunua paka Mkunji. Sufuria kubwa namna hii ni kupika chai kuita wageni, kupika chai kuita wageni. Hiyo chai itakunywa my friend. Sisi Raila watu walikunywa chai, hata Mama Ida alipika chai akachoka. But ilifika kwa debe tuliona dust. Kitu Rigathi Gachagua lazima jue, na mimi nafurahia kusema hii kama Dandrai. Yeye atangoja kushika ofisi yeyote hapa Kenya 2032 after William Ruto kumaliza 10 years yake. Na tena hiyo 10 years itakuwa imepata mtu ashapata. Sasa sisi tulijipanga kitambo. Na sisi kama Wakenya nilifurahia sana nikisikia Mheshimiwa William Samoei Ruto akisema ati wakati wa siasa inakuja. Na mimi tulishajipanga tuko na candidate na candidate wetu tunajua ni William Samoei Ruto. Sasa wao wakileta project yao wanaitwa Matiang'i, we know that's the project. Hata waende walete malaika kutoka mbinguni. We know that's a project and Kenya that project will fail. Hiyo kitu wanatuambia wako na Mungu. Kwani William Ruto ana Mungu? Wao ndio wako na Mungu. Hii Kenya ni ya watu wote bwana. Msitupime akili bwana. Watu si wajinga my friend. Hii Kenya tunajipanga. Rigathi Gachagua hata kiita ma MCA, niliona leo alikuwa na MCA kutoka Nakuru. Hata enda chukue local chief na mkuruko kwa kijiji. Hakuna kitu atapanga. Mara sijui na kona tembea na tembea pale ameenda kupiga kelele. Sasa wana hype na Natembeya. Natembeya huyu kwani tumesahau Natembeya akifanyia watu nini Rift Valley? Hii hatujasahau kama Wakenya. Sisi tunataka William Ruto apewe miaka yake 5. Hizi project zingine huwezi jenga na miaka moja ama mbili. Ikifika 5 years tutamexamine according na what you have done. Na tusikuje hapa kupiga siasa zingine za porojo ati hii na hii. Sisi tumeonyeshwa mwelekeo. Wale watu walikuwa wanasema ati wao ndio wanachaguanga rais. Na mimi ningependa kuwaji Rais William Samoei Ruto, Wajina watu wanasema ati wao ndio wa mlima wanachaguanga president. Hatuwezi kuwa kabila moja wao unajipiga kifua ndio wanachagua president. Wewe jipange na Western, jipange na Nyanza, jipange na Rift Valley, jipange na Coast, jipange na Northeastern na Eastern. Kwa sababu si tunaona tu region moja ndio wanajipiga kifua wamekosewa. Na kukosewa, ukikosea mtu mmoja na watu wengine wafurahie, hata driver anaweza gonga mtu mmoja okoe watu wengine. Sasa hii hata ikigongwa, hey, hiyo hata ikigongwa my friend, sisi tunafurahia. Mimi siwezi kaa kwa nchi that sisi tuko na ubaguzi ati kama si sisi hakuna kitu kinaweza kufanyika. Nikimalizia, kuna hii story nasikia hapa Kenya, wengine wanajipiga nayo kifua. Oh, ati sasa wao wanasema, wanawaambia Gen Z. Hata mimi ni Gen Z. Na sisi hatuwezi fuata mtu, sisi tunajua kitu Uhuru Kenyatta alifanya. The abduction ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Wale youth anawaambia ati they have to stand and fight for their right. Wale youth alikuwa na abduct pia walikuwa nasimama to fight for their right. Tunajua Uhuru Kenyatta, in fact the regime of Uhuru Kenyatta. Sisi tulienda pale City Moja na Raila, baba Raila Amolo Odinga. Vijana wamelazimishwa kwa sanduki kwa sababu walikuwa na fight for their rights. Ile wakati sasa right haikukua. Saa hii ndio anaona right iko. Anatuambia ati Ngina kuja stand for right. Ngina gani anakuwa hii Kenya? Mimi nawaambia Wakenya tusibebe ujinga. Sisi tukae, tusukume, tuone pale William Ruto peleka tukifika 2027 tutamwangalia kazi amefanya ndio tutaamua. But all is all, Ruto is there to stay. And that's what I can say. Umevaa suti, hao watu watakuamini.
That guy is going home.
Hao watu watakuamini na suti bwana, vile umevaa hivi.
That guy is going home.
Fanya haraka niingie.
Enda tu kesho utakam.
Hapana, huyu jamaa wa suti huyu. Suti maduong'
Suti imefanya nini? Hii ni suti tu.
Asikii kwa nini wanakuja nikiwacha
Iko tayari.